Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport, mahala pekee unapopata habari zote za kimichezo zinazojiri kitaifa na hata kimataifa. Siku ya jana kulikuwa na mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting. Wakati huo Ruvu walikubali kuchapwa kipigo cha mabao 3-0 wakiwa nyumbani katika uwanja wa CCM Kirumba huko Mwanza. Baada ya hapo, afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliwapongeza Simba na kuandika caption inayosomeka kama hivi: Alhamdulillah, hii sasa sifa, yaani mwendo wa 3-3 tu, uto mpo, angalieni trouser hizo kama zipo salama. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo yaliwapongeza Simba Sport Club, lakini pia yanaonekana kuwakera watani wao Dar es Salaam African. Lakini ukizungumzia hizo tatu kwa hivi sasa, kuna michezo takribani minne ambayo Simba kila mchezo akiingia anampiga mtu tatu. Michezo hiyo ni dhidi ya Kaizer Chiefs ambapo walicheza katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam ambapo Simba alimpiga Kaizer Chiefs bao 3-0. Mchezo wa Namungo aliocheza huko katika uwanja wa Majaliwa ambapo pia Simba Sport Club alimchapa Namungo bao 3-0, lakini pia Dodoma Jiji pia alikubali kutandikwa kipigo cha mabao 3-0, na jana Ruvu Shooting alikubali pia kupigwa kipigo cha mabao 3-0. Wengi wamekuwa wakihusisha na ile tarehe ya Julai 3 ambapo Simba na Yanga wanakutana. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.